Huko uendako utafika fikaje? Kwa sababu sijasikia ukiniomba nauli, kitu ambacho sio sawa kabisa, kwa sababu ni jukumu lako kama mume kuhakikisha na kutunza kwa 100%. Na nisipofanya hivyo, maana yake nitaanza kuwaza mabaya juu yako. Sijui umenielewa?
Ah, samahani mume wangu kwa hilo, sijakwambia mapema, ila nilikuwa tu na kiakiba changu kidogo, nikaona nitumie tu kwa leo.
Sawa, ila lisijirudie, kwa sababu wewe kutumia akiba yako kwenye jukumu langu, maana yake unaninyima haki ya msingi kama mume, kitu ambacho sio sawa sawa kabisa. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, samahani.
Sawa. Kwa emergency.
Asante. Love you. Bye.
Ndio.
Bye, kwa makini.
Nawe pia usichelewe kurudi.
Sawa baby.
Mume wangu, sasa mimi naondoka. Sijui kama utakuwa na la ziada.
Mimi sina la ziada. Ila nikuulize, uko kwenye kikoba mnatoka saa ngapi?
Hatuchukui muda, ni muda mfupi tu.
Sawa. Sawa, si haina shida. Ila kuwa makini.
Haya, baadaye.
Sawa sawa.
Wewe hivi una akili sawa sawa? Unajua nimekaa na kuangalia nione ujinga unaotaka kufanya. Hivi umesahau kama nimeoa binti yako? Umesahau kama wewe ni mama mkwe wangu? Sasa nasema hivi, ukiendelea na hizi tabia zako za kijinga jinga, za kipumbavu pumbavu hizi tabia, tutamwambia binti yako na mumeo.
Hivi wewe kinachokushangaza ni nini? Si mimi mwenyewe ndo nimetaka? Au masuala ya binti yangu yanahusiana nini kati yangu mimi na wewe? Alafu wacha nikuulize, kwani mimi sikufai? Nina shida gani labda? Ukiniangalia nina kasoro gani? Eh? Anakupa nini mimi nishindwe kukupa? Kinachokuogopesha ni nini? Mimi ni mwanamke kama yeye tu. Tofauti ni kwa sababu amekuwa mwanangu. Sijaona shida. Unaogopa nini?
Wewe inaonekana Kichaa kimeanza kukupanda taratibu, yaani wazimu na kupanda taratibu. Sasa nasema hivi, toka out, toka, pumbavu kweli.
Kisi kisi mami, chumu chumu baby. Kisi kisi mami, chumu chumu baby. Oh jamani, nikikumbuka sisi hapo awali tukicheza ukuti, nilitamani nikufiche moyoni, uwe wangu baby asilani, bora macho yangu yawe mashakani kuliko moyo wangu uwe tabani. Aya, usinisagero mami, usinisagero, usinisagero baby, usinisagero. Kisi kisi mami, chumu chumu baby. Kisi kisi mami, chumu chumu baby.
Niambie maridhia wa moyo wangu.
Jamani, uko wapi mpenzi wangu? Nimekumiss.
Nimekumisi pia kipenzi changu, na wala usijali, nafika hapo muda usio mrefu.
Basi harakisha kwa sababu kibubu kimejaa, uje ukipunguze.
Ondoa shaka habibi, na wala sio kukipunguza tu, naja kukivunja vunja kabisa.
Aya basi wai.
Sawa habibi. Ukiendelea na hizi tabia zako za kijinga jinga, za kipumbavu pumbavu, hizi tabia, nitamwambia binti yako na mumeo.
Hivi Makamba, umewazaje leo mpaka kuniita hapa guest?
Ule mtiti niliuona pale mvunguni nilipokuwa nyumbani kwako, sitaki hata kuuwaza tena.
I say, wasiwasi wako tu huo, yule hawezi gundua chochote kwa sasa. Japo nawaza sitishe mahusiano yetu kwa muda, kama kuna kitu alikuwa anahisi juu yetu akipoteze.
Mbona umesema hivyo? Kwani amekuuliza chochote kunihusu?
No baby, hajaniuliza. Unajua haya ni mahusiano na mahusiano waga hayafichiki.
Ni wazo zuri pia, japo nitakumisi sana.
Nitakumisi zaidi kipenzi, ila ondosha.
Nongwa, hakuna kitu kinanifurahishaga na kunipa amani moyoni kama kukaa karibu nawe muda mwingi. Yaani kila wakati huwa najikuta na kuwaza na kukumbuka moments zako za chumbani, na hii ni kwa sababu nakupenda sana zaidi ya kila kitu.
Nakupenda pia habibi wangu, ila kuna kitu kimoja naomba ukifanye.
Kipi hicho?
Na ule muziki wangu ambao nilikwambia naupendaga sana. Sasa nilikuwa naomba ucheze kwa ajili yangu, kwa sababu na mimi hakuna kitu nakipenda kama kukuona ukikata mauno.
Hicho tu?
Hicho tu.
Kingine kitafuata.
Wendo naguo ũhana ta ũkĩcama tondũ andũ erĩ mendaine nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtigana. Na guka no anjĩraga mbere ndakũrora maitho, ndakũrora maitho thĩinĩ nĩ ndĩrona maihũrĩte nĩ wendo nĩkĩo we ũraremwo nĩ kwaria. Kawaini ngundie ngũkundie thũa ngũthũe mwendo tũthũane kamũtugo gacũcũ na guka daily kwenda mũthenya gwakĩa ũkanjĩra I love you mwendo mũthenya gwake niĩ I love you ũtegũtigithĩria.